Naam, bwana, moja kati ya habari ambazo zimetufikia hii leo ni kuhusiana na kilio cha Diamond Platnumz, na hili ni swala ambalo kiukweli linasikitisha sana. Naona Diamond hii issue imegusa sana hisia zake. Diamond amecatch feelings kuhusiana na vitu ambavyo vimejitokeza huko mitandaoni, na hii tunakumbuka kwamba ni kitu ambacho Diamond alishawahi kukizungumzia wazi muda kidogo, na aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuhusiana na changamoto ambazo bibi Zuhura anazipitia. Kuna watu wanamtongoza Zuchu bwana, watu ambao wenyewe wanasema kwamba ni vigogo wanamtongoza Zuchu. Hicho ndo kitu ambacho Diamond aliposti katika Insta story yake kuhusiana na hiyo situation kwamba Zuchu anatongozwa, amekuwa akimlalamikia Diamond na Diamond akaona kwamba hii imekuwa kero, akaposti na kutoboa siri hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuhusiana na situation ambazo zinaendelea katika mahusiano yake au zinazoendelea kwa mpenzi wake bibi Zuhura ama Zuchu wa Malkia wa Mipasho Mama Khadija Omar Kopa. So kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba siku ya jana, ikiwa ni tarehe 17 Agasti ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya mdogo wake Diamond Platnumz. Diamond ana mdogo wake na ana kaka yake. Unaona? Yani Diamond ana mdogo wake, ana kaka yake, ana dada yake. Alafu kuna hawa kina Queen Darleen, kuna hawa kina Esma Platnumz, lakini ana ndugu zake kabisa wa damu ambao hawa ni wakina Ricardo Momo. Ricardo Momo ni kaka wa damu kabisa wa Diamond Platnumz, baba yao ni mmoja. Lakini pia vile vile kuna huyu hapa anaitwa Idi Santos. Huyu Idi Santos yeye ni mdogo wake Diamond Platnumz, baba mmoja. Umeona bwana? Sasa kitu ambacho tumekiona ni kwamba Idi Santos siku ya tarehe 17 jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, yani ilikuwa ni birthday yake, na Idi bwana kuna vitu alikuwa anavifanya. Katika alifanyiwa ka surprise fulani hivi birthday na mpenzi wake nini. Kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri sana kwake. Kwa hiyo alishare picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anasherehekea siku hiyo akiwa yuko na mpenzi wake na watu wengine kibao pale wa muhimu. Akaandika bwana sisi hao. Yani ameandika hivyo tu kwamba yeye akiwa yuko na mpenzi wake hii picha imepigwa, alafu akaandika kwamba sisi hao. Hii bwana ni kwamba hii posti ya Idi Santos imekuja kupata comment nyingi sana kutoka kwa mashabiki, ma celebrity mbalimbali, kwa sababu wanamfahamu Idi Santos ni nani, ni mdogo wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi hapa za blue tick mzee. Umeona bwana, kwa mfano. By the way, katika hizi comment mojawapo ni ya Diamond ambayo imezua mjadala pia. Umeona? So lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe hakikisha una subscribe ili usio unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Make sure una subscribe. So tukirudi kwenye point ni kwamba kwa mfano hapo kuna comment ya Kim Kiando, alikuja hapa amecomment akasema kwamba mie ni nani Sharifu nipinge. Ameandika hivyo Kim Kiando. Idi Santos akaja akajibu akaandika kwamba njia zile zile. Kwa hiyo kuna kodi zao hapa wanaongea wenyewe kwa siri, hatuwezi tukaelewa, lakini inaeleweka kwamba wanazungumza nini. Watu tuendelee. Huyu hapa Wasowiso ni meneja mmoja mkubwa tu wa Singeli hapa Tanzania. Akaja akasema kwamba proper mikono juu, akasema kwamba baba proper, amejibu hivyo Idi Santos. Huyu hapa anaitwa Meja Kunta, msanii mkubwa tu wa Singeli hapa Bongo, na yeye pia amekuja amecomment akasema kwamba hapa sawa kabisa, inabidi ujifunze kwa kaka zako. Yeye Idi Santos akaja akacheka. Huyu hapa anaitwa Farid Musa 17, amekuja ameandika tu hapa tos, alafu Idi Santos akaja akasema bwana fundi wa mafundi. Haya, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mashalavu, huyu bidada tunamfahamu, amekuja tu hapa amecomment makopa, alafu Idi Santos akaja hapa akasema kwamba, akaja akajibu wewe tena. Juma Lokole naye pia amekuja amecomment hapa kwa herufi kubwa narudi, alafu kaka emoji za kucheka, alafu Idi Santos akaja akasema kwamba kwa kweli maana. Haya, Diamond Platnumz naye pia amekuja hapa amecomment katika posti hii ya mdogo wake. Diamond yeye bwana amekuja kusema kwamba bwana sio ujinga mdogo wangu, ndio mahaba hayo, tuchome ubani sasa. Yani akisema hivyo maana yake anamshauri Idi Santos aoe. Umeona? Kwa sababu hapo amepigwa picha yeye akiwa na mpenzi wake. Kwa hiyo hapa yeye Diamond amemshauri mdogo wake kama vipi aoe. Umeona? Anamshauri mdogo wake aoe kwamba kama vipi tuchome ubani. Sasa Idi Santos amejibu akasema kwamba anza wewe kakaangu, mimi nitamaliza. Yaani amesema kwamba yani yeye Diamond akianza kuoa basi moja kwa moja na yeye pia Idi Santos atamaliza. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho baada ya Diamond kumshauri mdogo wake aoe kwenye comment hapa ni kwamba Diamond alipomshauri Idi Santos aoe kwenye comment, Idi Santos amekuja kumjibu kaka yake kwamba yeye aanze, alafu then yeye kaka mtu aanze, yani Diamond aanze kuoa alafu yeye Idi Santos atamaliza.
Umeona Diamond akaja akaijibu hiyo comment akaandika kwamba mbona mimi nishaporwa kitambo sana na vigogo kaka. Umeona amekuja kumjibu mdogo wake kwamba yeye Diamond ameshaporwa na vigogo. Sasa hiki kitu ndo kilichokuja kuibua mjadala mzito kwamba Diamond kumbe Zuchu bwana amemtupa. Yaani Zuchu yuko na kigogo sasa hivi, hayuko tena na Diamond. Kwa mujibu wa comment ya Diamond hapa ilivyoandikwa, amesema kwamba yeye ameshaporwa na vigogo. Umeona bwana. Kwa hiyo imekuwa ni mjadala mzito sana, watu wamekuja wamecomment hapo, wamereplay hiyo issue, watu wameshangaa kwamba hey, Zuchu kumbe sasa hivi hatoki tena na Diamond, anatoka na vigogo, au labda huenda ikawa ni utani, hawa ni familia, ni my brothers, so maybe wanataniana. Lakini comment hapa za wadau zimekuja kulipuka na watu hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, afadhali dada wa watu finally ameshusha bomu la nuclear chini, Zuchu is free. Kwa hapa kuna watu wanashukuru kuona kwamba Zuchu yuko huru. Kwa ndugu yangu kwamba Diamond kwa Zuhura umepoteza a good woman. Watu wanasema hivyo kwamba Diamond kama kweli ameachana na Zuchu basi amempoteza mwanamke mzuri sana, aliyekupenda lakini hukupendeka, aliyekuheshimu lakini hukujiheshimu, aliyekupenda wewe na watoto wako lakini hukurudisha hayo mapenzi. Kaka, jirudishe, usije jirudishe kujuta kwa kumpoteza mwanamke mwenye heshima zake kama yule. Umeona bwana. Mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana, thank God my girl is finally free. Let her enjoy her life and have peace of mind. Yani kwamba kuna mtu hapa amekuja ameshukuru kwamba bora Diamond ameachana na Zuchu kwa sababu sasa hivi Zuchu atakuwa yuko free na mumuache sasa hivi awe na utulivu wa akili. Let her have someone who will give her the respect and love she deserve. Mumuache huyu binti awe na mtu ambaye atakayempenda na kumuheshimu kama anavyostahili. She was too good for you. Umeona, you didn't deserve her. Yani huyu Zuchu alikuwa ni mzuri sana kwako wewe na wala hukustahili kuwa naye. Go back to the street woman, that's your type. Yani wewe rudi kwa wanawake wako wa mtaani, hiyo ndo type yako. Umeona bwana eh? Haya. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, naungana na boss Diamond Platnumz kwenye hili. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana, kama kweli Diamond ameachana na Zuchu, bwana kweli Zuchu amevumilia kila kitu, miaka imeenda na hakuna lolote. Kuna mtu ameandika hivyo. So watu bwana wameguswa sana na hii issue. Kwa hiyo kuna rumors ambazo zinachemka chini chini kwamba Diamond na Zuchu wametengana. Na kwa mujibu wa Diamond anadai kwamba Zuchu sasa hivi yuko na mwanaume mwingine, kwa mujibu wa hizi comment ambazo Diamond ameenda kuposti katika page ya mdogo wake anayefahamika kwa jina la Idi Santos. Kwa hiyo hii ndio tumekutana nayo huko leo. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako. Unahisi kwamba ni kweli au Diamond alikuwa anatania watu wakalibeba for real? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.